Rais TV Nuru ya Uislamu inakuletea.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Asifike Allah tabaraka wa taala, muweza wa kila kitu, mshindi wa kila kitu. Rehma na amani zimmiminikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ali zake na maswahaba zake na Waislamu watakaojaribu kumfata kwa wema mpaka siku ya mwisho. Na muomba Mwenyezi Mungu atuweke miongoni mwao. Tunarudi kwenye maudhui yetu, shahru Ramadhan, shahru taqwa. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa uchamungu, ni mwezi wa kutafuta uchamungu, ni mwezi wa kulala tongo macho kwa ajili ya kutafuta uchamungu. Kama hautoutafuta uchamungu, kama hautokuwa na fikra za uchamungu, elewa kwamba wewe Ramadhani haujaipatia. Funga utakayofunga, kama itakuwa haina uwezo wa kukupeleka kunako uchamungu, swala utakayoswali kama itakuwa haijawa na uwezo wa kukupeleka kunako uchamungu, Qur'ani unayoisoma kama itakuwa haijawa na uwezo wa kukupeleka kunako uchamungu, sadaka unazozitoa kama zitakuwa hazina uwezo wa kukupeleka kunako uchamungu, basi wewe umefeli, umefeli. Ndugu yangu Muislam, mpaka leo tarehe 16 za mwezi wa Ramadhani, kama haujaona mbegu ya uchamungu, kama haujaona tawi la uchamungu katika maisha yako, basi jua kwamba umefeli. Allah tabaraka wa taala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, enyi Waislamu mlioamini, alladhina amanu billahi rabba, nyinyi mliotoa shahada mkamkubali kuwa Allah ndiye Bwana wenu, wa bi Muhammad rasula, na mkakubali kuwa Muhammad ni mtume wenu, wa bil islami dina, na mkakubali Uislam kuwa ndiyo dini yenu na ndiyo dira ya maisha yenu. Kutiba alaikumus siyamu, mmelazimishwa na Allah kufunga. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaquna, ili mpate kuwa wacha Mungu. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, lengo la kufunga ni kutafuta tunda la uchamungu. Lengo la kufunga ni kupanda mbegu ya uchamungu. Kama wewe unafunga kula na kunywa, ni kuhakikisha wewe ndani ya mdomo wako unapanda maneno ya uchamungu, maneno ya kumtii Allah. Kama macho yako unayainamisha, ni kwa kutafuta ndani ya macho yako upande uchamungu, mwili wako wote upande uchamungu. Kama haijafikia hayo, elewa kwamba wewe ni sawasawa na yule mtu ambaye analima wakati wa kipwa na anapanda wakati wa kipwa na anamwagilia mimea yake wakati wa kipwa. Matunda atakayoyapata ni mchoko na hasara na kukata tamaa. Kwa hivyo jichunguze ndugu yangu Muislamu, la'allakum tattakuna. Malengo ya kufunga ni kuwa mcha Mungu, na ucha Mungu haupatikani kimchezo. Ili mtu afikie kunako ucha Mungu, kuna mambo fulani ambayo analazimika awe nayo. Atakapokuwa nayo ndipo atakapofikia daraja la ucha Mungu. Na hapa ndiyo kwenye kina cha hotuba yetu. Ndugu yangu Muislamu, yoyote aliyefunga ili apate mabadiliko, wataalamu wanasema chanzo cha mabadiliko kwa mwanadamu ni kutumia masikio kusikia. Chanzo cha mabadiliko ya mwanadamu ni kutumia macho yake yaone. Chanzo cha mwanadamu kubadilika kutoka penye alikuwa na kwenda penye anahitaji ni akili yake ijungue, ni akili yake ifanye kazi, iyafanyie kazi yale ambayo aliyoyasikia kwa masikio yake na yale ambayo aliyoyaona kwa macho yake, kisha ayapeleke ndani ya akili, akili yake iyafikiri, iyaweke kwenye mzani, iyachunguze. Baada ya kuyachunguza, akili yake iyagawe mara mbili, mazuri iyaweke hapa na mabaya iyaweke hapa, kisha baadaye achukue uamuzi. Ima achukue uamuzi wa kuyaona yale mabaya ambayo akili yake imekwisha muonesha kwamba haya ni mabaya, akamate uamuzi wa kuepukana nayo, au akili yake imuoneshe mazuri ambayo anayaona, achukue uamuzi wa kuambatana na yale mazuri na kushikamana nayo na mabaya yaache. Ndiyo maana wataalamu wakasema atakwa, ucha Mungu ni kuambatana na matendo mema na kuachana na matendo mabaya, ndiyo ucha Mungu. Sasa wewe ndugu yangu Muislamu, katika huyu mwezi wa Ramadhani, tangu usikie na tangu uoneye, kama haujawa na muda wa kufikiri, kama haujawa na muda wa kukaa ukafikiria penye wewe ulikuwa, penye wewe leo upo, penye leo kesho utakwenda, ukafikiria jana nilikuwa na nani, leo niko na nani, kesho nitakuwa na nani, ukafikiria niliokuwa nao wako wapi, wamekwenda wapi, na mwisho wangu nitakwenda wapi na nitakwenda na nini. Kama haujafikiria yale uliyokuwaga unayafanya, faida yake iko wapi? Kama haujakaa chini ukajihesabu ukajiangalia, basi elewa kwamba wewe una matatizo katika funga yako. Ndugu yangu Muislamu, ucha Mungu hauwezi ukapatikana kipindi akili yako haijatumika. Na akili inapotumika ikachanjanua, ikakupatia matokeo ya mazuri na mabaya, jambo la pili linalofuata ni kukamata uamuzi. Maswahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam walipofikiri waliofanyiwa na washirikina, wakafikiri dini yao inavyonyanyaswa, wakafikiri maovu wanayofanyiwa, waliona kwamba dunia haifai, kipindi wanaishi hawana amani, hawana usalama. Uamuzi walioukamata ni kupambana mpaka dakika ya mwisho. Watu 310 na wakakabiliana na watu zaidi ya 1000 kwa sababu ya uamuzi. Waislamu, Aljihadul akbar, jihadi iliyokuwa kubwa ni mtu kukimbia maasi. Hayo maasi utayakimbiaje wakati haujakaa chini ukajitazama, ukafikiri, ukayaona mabaya uliyokuwa unafanya? Leo kijana hajafikiria zinaa aliyokuwaga anaifanya. Leo waongo hawajakaa chini wafikirie maneno ya uongo waliokuwa wakiyasema. Mpaka leo kuna baadhi ya Waislamu wangali waongo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Wallahi, Muislamu anaunda uongo, anaunda maneno ya uongo, maneno ya uongo ya kuwazingishia watu. Yeye mwenyewe anaelewa ukweli, anauelewa, lakini anauficha, anasema uongo mwezi wa Ramadhani na anafunga. Waislamu, hii ni funga gani? Itatupeleka wapi? Ewe ndugu yangu Muislamu, jana ulikuwa wapi na leo uko wapi? Kipindi haujafikiria hayo na ukafikiri penye unakwenda, tungali na matatizo katika funga. Waislamu, qala man qal wailun liman dakhala fi Ramadan walam yatafakkar fihi, ameangamia, ameangamia kila baba na kila kijana na kila mama ambaye yuko ndani ya mwezi wa Ramadhani hajajipa ingalao dakika 5 afikirie madhambi yake aliyoyatenda, afikirie aliyokuwaga nao, afikiri penye yuko na afikirie penye kesho ataenda. Huyu kaangamia. Ramadhani sio kufunga tu Islam, sio kuziwia kula na kunywa. Ramadhani ni kutumikisha akili. Fikiri ndugu yangu Muislam, Ramadhani ni kukamata uamuzi kama uamuzi waliokamata wenzio. Hebu fikiri, je, kabla ya Ramadhani haukuwaga unazini? Mpaka leo umekamata uamuzi gani wa kuacha zina baada ya Ramadhani, au utaendeleaga unazini? Fikiri, kabla ya Ramadhani haukuwa mdhulumati? Je, umekwisha kamata uamuzi wa kuacha dhulma? Je, kabla ya Ramadhani haukuwaga muongo? Je, hivi ndani ya mwezi wa Ramadhani umekwisha kamata uamuzi wa kuacha uongo? Je, kabla ya Ramadhani haukuwa tayari kuswala? Je, hivi ndani ya mwezi wa Ramadhani mpaka leo umekwisha kamata uamuzi wa kuacha kwamba hautaongezeka kuacha sala? Umekwisha muahidi Mola wako? Umekwisha sali rakaa 2, swalatu tauba, swala za kutubu, Mungu nisamehe makosa yangu niloyafanya. Acha kumdanganya Allah. Unasali, unainua mikono, unaomba nini? Umefikiria hayo makosa yako? Umekwisha ona madhara ya yale makosa yako? Umekwisha ona ubaya wa yale makosa yako? Uongo uliokuwaga unasema, wenyewe ulisalitisha, wenyewe umewachonganisha, uliyewagombanisha, sababu ya uongo wako, madhara yake umekwisha yaona. Unaomba msamaha gani? Wewe umezini mabinti za watu, umezini wake za watu, mwenzie ameoa mke wake, sababu ya mali uliyokuwa nayo na ujuaji wako na kujiona na maferi, unaharibu kitanda cha mwenzio. Umekwisha yafikiria madhara ya kuharibu nyumba ya mwenzio mpaka uombe msamaha? Wewe unadhani mwezi wa Ramadhani ni kusema tu Mungu nisamee, Mungu anakusamee? Kwani Mungu mjomba wako?
Je, umekwisha yaona yale makosa? Je, umekwisha fanya toba ya kudumu, toba ya milele? Umekwisha azimia ndani ya moyo wako kwamba hautarudiaga katika yale makosa? Wewe mama wa Kiislamu, mchonganishi, msaliti, unawasalitisha watu. Je, umekwisha yaona hayo makosa? Wewe uliyemdhulumu mwenzio, ukamwibia mwenzio, ukala mali ya mwenzio kwa ujanja wako na akili zako na utapeli wako, ukajifanya kwamba Mungu hakuoni. Umekwisha kaa chini ukajuta, ukamlilia Mola wako na ukaazimia kwamba hautarudi. Kipindi haujafanya hivyo, basi wewe ungali mtapeli. Wewe unacheza mchezo wa kuigiza. Shahru Ramadan, shahru rahma, shahru lmaghfira. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa rehma kwa wenye kutafuta rehma, ni mwezi wa msamaha kwa wenye kutaka msamaha. Sio msamaha wa kwenda tu unasali rakaa zenyewe zimoja unasali na choo kubwa, zingine unasali unaibia, unasali. Ni sala za uhakika. Allah hakubali toba ya mtu ambaye hajaelewa kosa lake. Allah hakubali toba ya mtu ambaye hajayaona makosa yake. Kwanza yaone makosa yako, yatafute ndani ya akili, kisha uyaone na uone madhara yake, kisha uyaombee msamaha. Na ishara ya kuomba msamaha, uoneshe alama ya kusikitika na machozi yateremke, na ule kiapo mbele ya Mola wako. Kiapo gani umekwisha kula mbele ya Mola wako? Wewe Muislamu unataraji msamaha ndani ya mwezi wa Ramadhani, umekwisha amka usiku ukasali rakaa mbili, ukainua macho yako ukayaelekeza mbinguni, ukamwambia Allah, Allah, nakushuhudia, ninaapa makosa niliyokuwaga nayafanya sintoyafanya tena mpaka kufa kwangu. Umekwisha fanya hivyo, bado we ungali unacheza filamu, haujafunga. Ruba saim laisa lahu min siyamihi illa aljuu walatash. Mtume anasema huenda itafikia wenye kufunga wakawa hawana malipo yoyote isipokuwa malipo yao ni kujishindisha na njaa. Kuna watu wanafunga hawana chochote mbele ya Allah, wao na wenye kula mchana ni aina hii moja. Afadhali wenye kula mchana kuliko hawa wenye kufunga. Zitazameni funga zetu Waislamu. Mpaka leo funga imekwisha kukataza nini? Mpaka leo funga imekwisha kuamrisha nini? Unamtazama mtu mwanzo wa funga mpaka leo angaliki yule yule, macho makavu, midomo ya kuteta, ulimi wa kusengenya, anatembea hovyo, hajui anaenda wapi, hajui anaenda wapi. Utapeli ni ule ule, uongo ni ule ule, unafiki ni ule ule. Unafunga nini ndugu yangu Muislam? Muokope Allah tabaraka wa taala. Waislam, yoyote yule ambaye anayefunga hajajitambua yeye ni nani na hajatafuta kosa aliyomfanyia Allah, kama ni kosa la Allah aliombeye msamaha kwa Allah na amuahidi Allah, na kama ni kosa la mwanadamu amwendeye yule mwanadamu amuombe msamaha. Angali anacheza mchezo wa kuigiza mbele ya Allah, hajapata lolote. Hivi Waislamu, unadhani msamaha wa Allah ni msamaha unamwendea kila mtu kiolela? Msamaha wa Allah unakwenda kwenye utaratibu maalumu.
Na mfumo maalumu na kwenye njia maalumu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi Waislamu mlioamini, tubu ila Allahi taubatan nasuha, tubieni kwa Mola wenu, rejeeni kwa Mola wenu mrejeo wa uhakika, toba ya kweli. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akaulizwa, toba ya ukweli ni toba gani? Umar akajibu, toba ya ukweli ni mfano wa toba ya mtoto kunako ziwa la mama yake. Jinsi mtoto anatokaga kwenye ziwa la mama yake harudii, ndivyo na wewe uwache kosa ulilokuwa unalifanya, usilirudiagi mpaka siku ya Kiyama. Mtoto akitolewa kwenye ziwa harudiagi mpaka kufa. Na wewe toba hiyo, kama unataka Allah kusamehe, ulikuwa tariku swala, ahidi kwamba hautoachaga tena swala mpaka kufa. Kama ulikuwa muongo, muahidi Allah kwamba hautoongezaga kusema uongo mpaka kufa. Kama ulikuwa mzinifu, hautoongezaga kuzini mpaka kufa, na ukirudia mwongo. Toba hakuna. Toba ya ukweli ni ile toba ambayo unayoifanya moja kwa moja na unajuta, unajutia nafsi yako na unailaumu nafsi yako kwa yale matendo mabaya ambayo uliokuwaga unayafanya. Kwa hivyo ndugu zangu Islam, haya hayapatikani isipokuwa kwa mtu ambaye yumo ndani ya mwezi wa Ramadhani, kisha anajitazama, anajikagua, anajichunguza na anatazama jana alikuwa wapi na aliokuwa nao wako wapi, na leo yuko wapi, na aliokuwa nao wako wapi, na kesho atakuwa wapi, na wanani waliyemtangulia, na kwa nini waliyemtangulia. Akiyatambua hayo, anachukua sasa uamuzi wa kwenda kunako mazuri au kuendelea na mabaya. Akichukua uamuzi wa kwenda kunako mazuri, anapata tunda la uchamungu. Mwenyezi Mungu aturuzuku uchamungu. Ndugu yangu Muislamu, yoyote asiyokuwa na fikra ndani ya mwezi wa Ramadhani aelewe kwamba hajafanya jambo lolote. Kwa hivyo mwezi huu wa Ramadhani ni mwezi wa kufikiri sana, ni mwezi wa kutazama sana, ni mwezi wa mwanadamu kuchukua uamuzi, uamuzi wa kutoka kunako mabaya na kuyaendea mazuri, uamuzi wa kuacha machafu na kuyaendea mazuri. Wenzetu maswahaba walikamata uamuzi wa kuweza kujitoa ndani ya mikono ya makafiri, walijitoa na bendera ya Uislamu ikapanda. Na wewe ndugu yangu Muislamu, kipindi haujachukua uamuzi wa kuvua ukafiri ndani ya roho yako, kuvua ukafiri ndani ya nafsi yako, kuvua ukafiri ndani ya tabia zako, upandishe bendera ya Uislamu ndani ya roho yako na ndani ya nyumba yako, elewa kwamba wewe lengo la Ramadhani bado. Kwanza, akida ya sunna wal jamaa, ili ishara ya kuonesha kwamba wewe ni mtu wa mabadiliko. Kwanza anza kubadilisha nafsi yako, badilisha nyumbani kwako. Nyumbani kwako Star Time ingali inatawala, wavaa masuruali wangali wanatawala, sinema za karashika zingali zinatawala, vikomo ungali vinatawala, muwili wako wenyewe, shingo lako linatawaliwa na masheneti, vidole vyako vinatawaliwa na mavikomo kama wanawake. Wewe mwenyewe haujaelewa Uislamu wako. Nyumbani kwako mke wako angala anavaa Kiyahudi, angala anavaa Kinaswara. Nyumbani kwako ni masinema ya ajabu ajabu, haijulikani mtoto mwanaume ni wa wapi, mtoto mwanamke ni wa wapi. Watoto wote wanavaa masuruali, wanaingia saa wanataka, wanatoka saa wanataka. Ramadhani bado. Ili tuone matunda ya Ramadhani, Kwanza bendera ya Uislamu tuitawalishe ndani ya nafsi zetu. Yule atakayetuangalia auone Uislamu kwenye sura zetu, auone Uislamu kwenye mavazi yetu, auone Uislamu katika maneno yetu. Tusingoje kumwambia mimi ni Muislamu. Auone Uislamu kwa tabia zako, kisha na mkeo, kisha na watoto. Atakayetembea nyumbani kwako auone Uislamu kabla hajaambiwa. Hiyo ndio hatua namba moja ya kuleta manufaa katika mwezi wa Ramadhani. Lakini Waislamu, kama tungali na mifumo kama vile hii ya mwezi wa Ramadhani kukimbia matarawe, mwezi wa Ramadhani kucheza makarata, mwezi wa Ramadhani kucheza madame, mwezi wa Ramadhani kuona masinema, wake zetu wanavaa mavazi ya ajabu, tungali na fikra za kukaa vijiweni. Mwezi wa Ramadhani watu wanakimbia misikiti, wanakwenda kuona mamachi, wanakwenda kuangalia mipira, wanazomea. Alhamdulillahi wala dhalin, ami hawasemi, lakini kwenye mipira wanazomea. Wale wanayowaona ni makafiri, wako uchi, ni haramu kuwaona ndani ya mwezi wa Ramadhani na nje ya Ramadhani. Tunakwenda kuona Waislamu sote tunaelewa mambo ya mipira yana ushirikina usiokuwa na mfano. Tunakwenda kuwapa nguvu wale washirikina katika ushirikina wao. Ramadhani bado, wallahi Ramadhani bado ndani ya manyumba ya Waislamu yale maseri yangaliki. Ramadhani bado, wala toba bado, wala hatujajua tunayofanya. Kuna hatari tukawa sawasawa na wale ambao walielima ndani ya kipwa, wakapanda ndani ya kipwa, wakaparia ndani ya kipwa, wakavuna mchoko usiokuwa na faida yoyote. Kafikiri ndugu yangu Muislamu, leo uko wapi na jana ulikuwa wapi na kesho utakuwa wapi? Kafikiri jana ulikuwa na nani na leo yuko wapi na amekwenda wapi? Na wewe leo uko hapa, kesho utakwenda wapi? Kisha chukua uamuzi wa moja kwa moja, ima wa kubadilika au wa kubakia ulivyobakia. Mwenyezi Mungu atusaidie tuwenye kuyasikia mazuri na kuyafuata na kusikia maovu na kuepukana nayo. Allah tujalie Waislamu waliokuwa na matatizo waondolee matatizo yao, na Waislamu waliokuwa na shida waondolee shida zao, na Waislamu waliokuwa na magumu waondolee magumu yao. Allah tupe maisha ya Uislamu na atufishe tuko Waislamu. Tuswali.